Anadaiwa CRDB milioni 13, milioni 113, bla bla, wanaume mnaongea. Sasa si bora yeye anadaiwa milioni 113. Haya, wewe ambaye unashindwa kukopewa hata 5,000, umekalisha 1,200 zako hapo unawazungumzia wanaume. Mwanaume yoyote lijali ni lazima adaiwe. Yaani lazima uwe na deni. Lazima uwe unadaiwa. Sasa unakuwaje mwanaume udaiwi na unajiita mwanaume? Bora wangekuwa wanalalamika wanawake wanasema wanamsema Harmonize. Sasa wewe mwanaume umekaa unamzungumzia Harmonize eti anadaiwa. Sawa, mimi hakuna benki inayonidai. Sidaiwi na benki yoyote, mtoto mdogo mwenye hela nyingi. Lakini siwezi kukaa eti nasema mbona Harmonize anadaiwa. Anadaiwa kwa sababu ni mwanaume na anadaiwa kwa sababu alikuwa na vigezo vya kukopeshwa. Sasa wewe hapo ulipo una vigezo vya kukopesha. Nani atakukopesha mbwa wewe? Kwa unavyojiona hivyo wewe utakopeshwa na nani? Nani akukopeshe wewe? Hapo ulipo una 1,200 tu. Una oh, Harmonize anadaiwa milioni 113. Hivi unafikiri kuishi ila nyie. Unaishije udaiwi? Ni lazima uwe unadaiwa. Mimi sidaiwi. Lakini ukiwa mtoto wa kiume kudaiwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo acheni hizi anadaiwa. Hakuna mtu asiyedaiwa. Katika hao matajiri wenu mnaowaona wote wanaojiita matajiri, sijui mimi ni tajiri, sijui nani, hakuna tajiri asiyedaiwa. Matajiri wote wana madeni. Ni tajiri mimi tu ambaye hela zangu zinaonekana ni za kishirikina ndo sidaiwi. Watu wanasema oh, una hela za kishirikina, una hela za kichawi. Mimi ndo sidaiwi. Lakini mtu yoyote unayemjua mfanya biashara nani nani anadaiwa. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kusema oh, Harmonize anadaiwa, Harmonize anadaiwa, Harmonize anadaiwa Harmonize kwa sababu ana vigezo vya kukopeshwa. Wewe haudaiwi kwa sababu hakuna mtu anayekuamini akakukopea. Si tumeelewana? Mimi sio shabiki wa Harmonize wala sio mtu wa kuwazungumzia watu. Lakini kwa hili mtoto wa kiume ni lazima uwe unadaiwa. Yaani kudaiwa mtoto wa kiume ni kitu cha kawaida. Lakini swala la kuamua kulipa au kutokulipa ni hiari yako. Unaweza ukaamua usilipe, unaweza ukaamua ulipe. Inategemeana na makubaliano yenu. Lakini mimi kama kuna mtu yeyote ananidai nyumbani kwangu atakuwa anapajua, aje nimpe hela yake. Kwa sababu mimi najua sidaiwi na mtu yeyote. Lakini kwenye swala la watu kukawa namzungumzia Harmonize, oh Harmonize anadaiwa, Harmonize anadaiwa. Wewe kama udaiwi basi jua huna vigezo vya kudaiwa. Hakuna mtu anayekuamini akakukopea, ndio maana hudaiwi. Acheni habari za kijinga maana. Mtaani huko kila mtu Harmonize, Harmonize, Harmonize. Harmonize anadaiwa, Harmonize anadaiwa. Ulitaka nani adaiwe? Babako? Nenda basi babako akamdai kama ana vigezo vya kukopeshwa. Wewe haudaiwi kwa sababu huna vigezo vya kukopeshwa. Mwingine utakuta hapo ulipo unadaiwa mpaka na kenge. Pumbavu zako. Sio kila deni unatakiwa kulipa. Yaani kama ni mmoja kati ya mtu unayedaiwa madeni, kama una deni lolote nisikilize. Sio kila deni unatakiwa kulipa. Kumbuka, mtu aliyekukopea hajakukopea eti kwa sababu anakusaidia. Amekukopea ni kwamba mmefanya biashara. Na ndio maana ukikopa 100,000 unatakiwa ulipe 110,000, 120,000. Mmefanya business. Acha kuteseka eti kwa sababu kuna mtu anakudai. Kama huyo mtu anayekudai deni lake haliwezi kukufunga wala haliwezi kukufanya chochote, sio lazima ulipe. Kama mtu anakupigia pigia simu anakudai anafanya nini, mtu aliyekukopesha hajakukopesha kwa sababu anakupenda. Amekukopesha, mmefanya biashara. Tofautisha kati ya biashara na msaada. Mtu yoyote anayekukopea kitu hajakusaidia, mmefanya biashara. Na mtu akikupa hela kwamba unatakiwa labda umemkopa, nina tatizo, nataka nitatue tatizo langu, kakukopea pesa, sio anaanza kukupigia simu kukudai pesa wakati wewe tatizo lako hujamaliza. Kulikuwa kuna haja gani ya yeye kujifanya anakusaidia na kukopea? Kama kuna mtu amekukopea pesa, jua mmefanya biashara. Hatakiwi kukuendesha wala kukupigia pigia simu ovyo. Mtu akikukopesha it means mmefanya biashara, ni business. Mnatakiwa muelewane, kwa sababu wewe unapomrudishia pesa, umrudishii pesa kama aliyokukopesha, unamuongezea. Yaani ukiona mtu amesema anakusaidia nini na nini, utatue tatizo lako. Aya, tatizo langu halijaisha uliotaka kunitatulia, ulionipa hela. So what is next? What I'm going to do? Umenikopea ili nitatue tatizo, tatizo halijaisha, nifanyaje mimi? Eh?
Acha kuhangaika eti oh, mtu amekukopea hela, anakutesa, anakunyanyasa, unakaa unateseka eti oh, fulani mimi ananidai. Fulani anakudai. Hata serikali inadaiwa. Wewe unaanza kuhangaika eti kuna mtu anakudai, unataka mpaka ufe. Kisa deni. Nani aliyekuambia deni linaua? Eh? Mtu amekukopea, mmefanya biashara. Sasa kama mmefanya biashara, biashara ina makubaliano. Umenipa hela ili nitatue matatizo yangu. Matatizo yangu hayajaisha. Unataka hela zako nikurudishie. Nazitoa wapi? Tatizo langu halijaisha. Wewe si ulikuwa unanisaidia? Nyosha maelezo, tunafanya biashara. Sawa, biashara umenipa nikuze mtaji au nikuze biashara yangu. Biashara yangu bado haijakuwa, nisubiri kidogo. Hii video ni maalum kwa watu mnaodaiwa. Kama kuna mtu anakudai, hiyo mmefanya biashara, hajakusaidia. Kwa hiyo kuwa straight, ongea naye face. Kwanza utakiwi kumkimbia naye kudai. Kama hutaki kumlipa, mwambie tu kabisa, oya, mimi deni lako sikulipi. Mwambie direct. Kama unataka kumlipa, mwambie nakulipa, ila usikae tu unateseka kwa sababu kuna mtu anakudai. Haya, niwatakie usiku mwema maskini mnaokopa kopa huko. Kuna siku atakuja wawatoe roho hao watu ambao wanawakopea hizo hela. Wewe kila mtu anakudai, mtu gani unadaiwa na kila mtu? Kila mtu anakudai. Alafu unaishia kukaa kwenye comment unanitukana, alafu unadaiwa mpaka na chokola. Sikia mwanangu, chunga usije ukaja kudaiwa mpaka na chokola. Unaniona hivi nilivyo? Hivi nilivyo ni kwa sababu nina pesa, ndio maana unaona skin tone imetulia. Cheki skin tone ya pesa. Alafu kuna wewe maskini mbwa takataka, jiangalie ulivyopauka. Hebu jiangalie jinsi ulivyopauka. Umepauka, umechoka, yani kama chokola. Kwa sababu huna pesa. Hauna pesa na ndio maana umepauka. Hauna pesa ndio maana umechoka. Hauna pesa ndio maana unaonekana kama yatima. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Uko kama yatima, alafu niangalie mimi. Hapa kuna kulia njaa na credit card. Tunatumia pesa. Tumekuja kutesa. Kuimba kucheza. Tumekuja kutesa. Kuimba na kucheza. Cheza wewe. Tumia pesa ikuzoea. Ukiona hauchafuliwi jina, yani jina lako halichafuliwi. Maskini hawakai vikao kukuzungumzia kwa mabaya. Ukiona wewe maskini wanakupenda, unapendwa na maskini mbwa takataka. Yaani ukiona unaishi maisha hakuna mtu anakuchukia, hakuna mtu anakuongelea, hakuna mtu ambaye anasambaza mambo ya uongo kuhusiana na wewe. Brother. Njoo. Jua hauna nyota. Ili tujue una nyota mjini lazima uchafuliwe. Yeah. Yaani ukiona hauchafuliwi basi jua hauna nyota. Nyota yako imechafuka. Tafuta mganga wa kienyeji, tafuta prophet, sijui prostate prophet. Tafuta sijui sharifu, sijui shehe akufanyie visomo, uombewe. Una nuksi. Unatakiwa uzungumziwe kwa mabaya. Unatakiwa watu wakuongelee. Yaani unatakiwa watu wakikaa vikao wazungumze kuhusiana na wewe, tena wabishane, huyu aseme hili, yule aseme lile. Endelea kukaa na ufala wako. Nyie endeleeni kukaa hapo mjini mnaombaomba hela, alafu sisi tuko bush, tuko kijijini huku ndani ndani. Na tukija mjini tunawakanyagia. Endeleeni kujiuliza, oh, hela wale wanapata wapi? Niambie hapa niko wapi? Waonyeshe bodi. Mtu yoyote atakayeniambia hapa nilipo ni wapi, namtumia hela. Atakayepatia. Atakayeniambia hapa ni wapi, namtumia hela. Atakayeniambia hapa ni wapi, namtumia 200,000 muda huu. Twenzao.